Bwana Roni tena katika mitambo hii ya TWM, yani Tajiri wa Moyo. Bwana, leo tumemfuata blaza yetu hapa. Huyu jamaa kama unavyomuona hapo ni mwigizaji. Sasa tunataka tupige naye mastori mbili tatu hapa kwa siku ya leo. Blaza, mambo vipi?
Kama kaa.
Kwa majina unaitwa nani bro?
Kwa majina naitwa Bakari Hamisi.
Bakari Hamisi. Wewe ni mwigizaji blaza?
Ndio.
Kabisa.
Sana.
Kweli hizo ni nguo chafu blaza.
Wewe ni director au ni mwigizaji tu kawaida?
Unaona nguo kali hizo. Unaona nguo chafu? Hebu angalia nguo chafu.
Mimi ni director.
Director.
Yeah.
Yaani unaandika na kutunga pia.
Hizi ndio nguo chafu. Sasa usipendeze.
Ya, naandika na nafundisha vile vile.
Hamna.
Na unafundisha.
Basi wewe ile tope.
Pia blaza, sisi wewe ni sura mpya sana hapa kwetu, na pia tungetaka kujua kwamba kitu kimoja, sehemu ambayo ulianzia kuigiza na hapa kwetu vipi?
Ile tope ya kwako tope ile. Kuna isiri negra. Mbona una isiri?
Wewe ni wa hapa kwetu au?
Mimi sio hapa kambini, mimi natokea Kigoma na sanaa yangu mimi nimeianzia Kigoma huko huko.
Mimi ni msongo
Yeah.
Blaza, kuna utofauti gani wa hapa kwetu na huko ambako umetoka?
kweli. Yaani ile imagine yake niliomba Kiswahili na masomo mengi.
Utofauti ambao ule ambao ulioujua hapa kwetu na sehemu ambayo ulitoka, uigizaji wa kule na wa hapa vipi?
Mimi niseme utofauti upo mkubwa, lakini zote hizi ni sanaa ambazo tunazozifanya. Unajua kitu kikubwa kwenye sanaa, sisi wasanii au sisi madirector au walimu ambao tunawafundisha hawa wasanii ambao ni wadogo, tunatakiwa tuzingatie kitu kimoja kikubwa kwamba unapoandaa story yako movie, lazima utengeneze movie ambayo kila mtu atakayeiona aielewe Kiswahili, lakini vile vile aelewe husika ambao umeutumia kwenye movie ile. Hiyo inakuwa ni bora sana. Lakini ukitengeneza movie ambayo wanaielewa watu wachache, na maana unakuwa unaifanya sanaa yako isifike mbali. Yes.
Aha. Aha, kwa hiyo ndio tofauti ambao uliuona hapa kwetu?
Lakini vile vile hata performance
Kwani sasa hiyo ni nguo chafu?
Naam.
ya huko nilipotoka na hapa bado iko chini, ila sio chini sana, maana wapo ambao wanacheza hata kuliko wa huko ambapo nilipotoka.
Kwani naongea sasa kweli. Hata hiyo nayo si shoti hapo chafu pia. Kama kali tena Warundi wananunua wanavaa hiyo bwana.
Lakini kitu kikubwa performance yao ya hapa bado iko chini sana.
Kwanza hata hivi nimevaa hivi kuna nini fresh.
Ipo chini sana.
Ya ukiangalia uigizaji wao wanavyocheza na huko nilipotoka tunavyocheza, na maana unajua kwamba ni sanaa mbili tofauti.
Vua viatu. Vipi hapo?
Maana huko ambapo tulipotoka tunafanya sanaa ya kisasa, lakini huku bado kuna ile sanaa ya zamani.
Sasa hapa. Tuone kama atafanya.
Ya kizamani.
Ya nilienda kwenye kundi moja fulani nikakutana wanavyo act, binafsi nikaangalia nikaona bado wanahitaji kufundishwa.
Ndio.
Ya lakini ni wasanii wazuri, ya wanacheza, lakini hicho tu wakipata maelekezo madogo na wenyewe wanaweza kuja kuwa bora sana.
Bado ni watoto wadogo wanahitaji dawa.
Na movie zao za hapa zinaweza kidogo zikafika mbali. Yes.
Aha. Asante sana. Kwa hiyo ndio tofauti ambao uliuchukua hapa kwetu au ndio tofauti ambao uliuona hapa kwetu?
Ya, huyo ni tofauti mkubwa sana kwenye sanaa. Unajua sanaa bwana ni kitu ambacho kilichokamilika. Ni kitu ambacho kilichoumbwa kikaenea. Ina maana hakina nyongeza wala punguzo.
Asante.
Kwa hiyo nikisema hivyo nakuwa nimaanisha kwamba utofauti ambao nimeuona hapa ni mkubwa.
Ndio.
Ina maana hapa kama kuna sanaa ya hapa na huko nilipotoka kama kuna sanaa ya huko.
Aha.
Ya, lakini sanaa ya hapa ni sanaa rahisi sana kuliko huko ambapo nifanyaje nilipotoka.
Ngumu sana ya kwetu.
Ya, maana ya huko ni ngumu mpaka uhakikishe na uwe ni msanii ambaye kila mmoja anaweza kukuita, lazima uwe na vigezo ambavyo vimekamilika. Yes.
Asante sana. Tunaenda pia tunaona comment sana watu wakiposti movie yao. Watu wengi wana comment pale kwenye Kiswahili zaidi sana. Vipi Kiswahili nacho pia kuna itilafu ndogo pale?
Ya, Kiswahili unajua Kiswahili kina wigo mpana.
Ndio.
Nyama ya tembo.
Ya, Kiswahili kina wigo mpana na sisi watu wengi tunaongea Kiswahili ambacho hakijakamilika.
Ni tembo nyama.
Mhm.
Ya, lakini ndio Kiswahili ambacho tumechokikuta, ndio maana tunaendelea nacho hichi hichi.
Asante.
La kikubwa ni nikiongea mtu anaelewa, lakini sio Kiswahili fasaha, no. Nakuwa naongea Kiswahili ambacho nimechokikuta na tumebenzi sana kwenye Kiswahili cha mtaani. Yes.
Asante sana. Nadhani watakuwa wanakuelewa mpaka sasa hivi.
Kweli kijanja janja.
Kwa upande wa udirector, kitu gani ambacho huwaga unachukia zaidi sana ukiwa una direct huku mbele, alafu yule ambaye unamdirect, yani tuseme kama mwanafunzi anafanya kitu ambacho wewe hutaki, kitu gani ambacho wewe huwaga hutaki zaidi sana wewe kama director?
Afadhali kidogo lakini sio afadhali sana. Kapigwa tope hivyo. Kale ka kijana kakosha makubwa mtoka kale kanikuua. Kale kanaiua. Kanaiua pale maskini.
Unajua mimi ni director na unapokuwa director unakuwa kama ni mzazi wa familia.
Wewe kitu hapo ungepata kidogo hata vumbi. Tope utapigwa tope huku.
Unakuwa ni mzazi wa familia, lakini sisi madirector tunakumbanaga na changamoto nyingi sana.
Kuna mtaro pale mtachukua mtaro pale.
Kama hivi karibuni nimetoka kushuti movie yangu moja ambayo inaenda kwa jina la Bangaza. Hii movie nilikutana na changamoto kubwa sana.
Ndio kata mziki.
Ndio.
Unajua kitu ambacho kinachoboa kwa msanii kwamba director anakuhadisia scene zaidi ya mara tatu.
Ndio.
Anakwambia umeelewa, ndio, twende kwenye setting. Unapofika kwenye setting hatucheze. Ulivyomhadisia na anavyocheza ni vitu viwili Tofauti.
Okay kabisa brother.
Lakini vile vile kitu kingine cha pili ambacho madirector ambao tunapitia kama changamoto kwenye kazi zetu hizi za sanaa.
Ndio.
Maana nisikufichi, ukiona kazi yoyote tamu nzuri, basi ujue ni mkono kutoka kwa director.
Piteni huku huku.
Ya, ina maana kazi kuwa nzuri, ina maana director amekaa akaumiza kichwa, akafanya kitu ambacho anahisi kwamba hichi ninachokifanya kikifika kwenye jamii watakiona ni kizuri.
Vipi vijana?
Unajua unaweza kumpigia simu msanii au ukatoa ratiba, bwana msanii fulani na msanii fulani kesho ndo tutakuwa wote kazini.
Hongereni sana, hongereni na akili. Hongereni sana.
Ndio.
Lakini ikaja kutokea mmepanga saa 1, msanii anafika saa 7, anafika saa 8, mwingine afiki kabisa.
Ndio. Kabisa.
Mwingine afiki kabisa. Labda inaweza kutokea una bosi labda. Na unajua mabosi wakielewa, akishakupa budget, mwisho wa siku unamletea ugaigai kwamba bwana pesa imeisha, anakuwa akuelewi.
Hakuelewi.
Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo madirector ambao tunakutana nazo, zipo nyingi ambazo siwezi kuzielezea nikazimaliza.
Asante sana. Pia ukiwa location, kitu gani ambacho pia uwaga unakichukia zaidi sana na kitu ambacho uwaga kinakufurahisha kwa waigizaji na kwa yule ambaye anawashoot?
Ama dola wana.
Mimi kitu ambacho nachokipenda nikiwa nipo kwenye set, nikiwa sehemu yangu ya kazi, kwanza ni maelewano.
Ndio.
Hicho ni kitu bora ambacho huwa nakipenda sana.
Naomba kaa hivi kwa dakika cha tunalula.
Lakini kitu ambacho kinachoniuzi sana ni kutokuwa na maelewano.
Shile ntoba bino.
Dakika cha kuondoka.
Ya, unajua unaweza kwenda wewe na kameramani wako kwa sababu ya kwenda kushuti, lakini ikafikia kule kameramani, kwa sababu director na yeye huwa na experience kusema kwamba hii shot nikiipiga hapa italeta maana fulani kutokana
Pika peni mita
Anafaa.
na muundo wa scene. Unaweza kumwambia kameramani, bwana, shot hiyo bwana hapo bwana mimi sijapenda. Mimi nataka huyu mtu aonekane kwa muonekano huu. Na yeye pale amekuja na idea zake unajua. Kwa hiyo pale mmoja asipojishusha tayari hapo kunakuwa na changamoto. Na hivi ni vitu ambavyo vinatokea sana sehemu zetu za kazi na ni vitu ambavyo vinakatisha tamaa kwa muda ule
ya vita.
Ndio.
usipokuwa na nini na ule moyo wa uvumilivu.
Ndio.
Lakini kwa upande mwingine narudia pale kwa msanii.
Ndio.
Ya, na wasanii na wenyewe ni watu ambao wanawafanya madirector wanafanya kazi wakiwa katika hali ya panic.
Ndio.
Ya, unakuta msanii, unajua sasa hivi sanaa yetu sasa hivi ni sanaa ambayo inahitaji sana utulivu kwenye movement, uhalisia, lakini vile vile ni sanaa ambayo inahitaji fujo.
Ndio.
Ina maana kama sini inachezewa hapa, unaambia wasanii bwana, hebu acheni fujo bwana, tunashoot, maana hizo fujo zenu zikiingia zinatuharibia muundo mzima wa wasanii bwana, unaweza kuambia hivyo akasogea nyuma kidogo kasikia sasa ndio oh, kama mfungulia sabufa.
Asante. Zaidi. Ndio, ndio.
Kwa hivyo ni changamoto ambazo zinatokea sehemu zetu za kazi na kiukweli inakuwa ni changamoto ngumu sana.
Asante.
Ya, lakini si kama madirector ambao tunajiita kwamba ni mababa, lazima uwe na moyo wa unyenyekevu kujua kwamba hawa ni watu wangu, ndugu zangu, lazima tuishi kwa kuelekezana.
Moyo ule ambao uko finyo.
Ya, vitu kama hivyo.
Asante sana. Bana, hii hapa ni TWM, yani tajiri wa moyo. Mimi naitwa Ronny Nyombinyo, tukiambatana na blaza yetu hapa. Umesema tena jina nani vile?
Kwa majina naitwa Bakari Hamisi.
Ndio.
Ya, lakini jina la sanaa napenda kutumia Bangaza.
Asante sana. Neno moja kwa mashabiki wa TWM na neno moja kwa waigizaji wenzako hapa.
Mimi neno ambalo nitakaweza kuwapa, unajua kwenye maisha kitu kizuri ndio ambacho kinafuatiliwa kwa umakini.
Ndio. Ndio.
Na kwenye maisha mtu ambaye anaonyesha bidii kwenye kazi yake, huyo ndo anakuwa mtu bora.
Asante.
Kwa hiyo mimi nazungumza kitu kwa sababu mashabiki zenu kwamba kila panapokucha wewe ni watu ambao wanazunguka kwenye chaneli yenu kuona mmeposti kitu gani, maana mnajituma, mna focus.
Asante brother.
Hicho ndio kitu kibora ambacho naweza kuwashawishi mashabiki wenu.
Asante.
Labda kitu kingine, kwa sababu niwaelekeze kidogo wasanii wenzangu kwamba sanaa sasa hivi imebadilika.
Ndio. Asante.
Sanaa sasa hivi imebadilika, sanaa sasa hivi haitaki mambo mengi.
Mambo mengi.
Ya unapopewa scene na director, fanya kile ambacho anachokitaka director.
Asante.
Ya maana story huwa iandikwe mara mbili. Director cheka chini akishaandaa story, na maana tayari imekamilika. Ndio ule msemo tunasema kwamba sanaa ni kitu ambacho kilicho kamilika. Kwa hiyo anapoandaa story, ina maana ni kitu ambacho kimechokamilika. Kwa hiyo anapokuhadisia scene na unaita scene yako, ina maana wewe hufai kuwa msanii.
Ndio.
Lakini kitu kingine cha pili ambacho nataka kuwashauri wasanii wenzangu kwamba msanii kama msanii ni mtu ambaye
Ndio.
Ele hiyo.
amejawa na heshima ya, lakini vile vile kuficha baadhi ya vitabia ambavyo ni vibaya kwenye jamii.
Ndio. Ndio jamii.
Kwenye jamii ya. Sisi ni wasanii, unajua tunapenda sana starehe.
Ndio.
Kuna walevi, kuna wahuni humu ndani. So kama unajua kwamba mimi ni mlevi, natakiwa unapanga muda kwamba muda huu naweza kwenda kutumia vitu vyangu hata shabiki yangu asinione.
Ndio. Ndio. Asikuone.
Mimi ningewashauri tu hivyo kwa uchache.
Natumia vyuma ya vyombo.
Asante sana. Bana, hii hapa ni TWM. Nadhani mmemfuata blaza mwanzo mwisho na ushauri wake. Support sana kwa yote ambaye anaendelea kutufuatilia.